Somo la leo, maisha yako ni matokeo ya maamuzi yako. Maisha yako ni matokeo ya maamuzi yako. Hivi ulivyo leo ni matokeo ya maamuzi uliyoyafanya jana. Hivi ulivyo leo ni maamuzi uliyoyafanya jana. Ile impact yake ndio imeamua aina gani ya maisha uwe nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yangu na maisha yako ni matokeo ya maamuzi niliyofanya mimi na uliyoyafanya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi ni nini sasa? Maamuzi ni nini? Kwa ufupi, maamuzi ni chaguo la mwisho baada ya mchakato fulani kufanyika. Maamuzi ni chaguo la mwisho baada ya mchakato fulani kufanyika. Kwa hiyo maamuzi ni tokeo la mwisho baada ya mchakato fulani fulani kufanyika. Ni rahisi na ni kawaida watu kufanya mazungumzo, lakini mwisho wa siku, baada ya mazungumzo tunaamua nini? Baada ya kikao hiki tunaamua nini? Kwa hiyo tunasema maamuzi ni chaguo la mwisho baada ya mchakato fulani kufanyika. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya kawaida tunafanya maamuzi. Hata kuwepo hapa asubuhi umefanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ulivyovaa ni matokeo ya maamuzi yako. Yaani wewe ndio ulioamua. Kungekuwa na wale watoto wadogo, ningesema wazazi wao wamewaamulia watokeaje hapa kanisani. Yumkinika kuna mzazi angesema hali ya hewa mwanangu atasikia nini? Baridi, wacha nimvalishe sweta. Lakini nikiwaangalia hapa, haya yote ni maamuzi uliyoyafanya wewe. Hiyo appearance yako ni maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja ibadani ni maamuzi. Mungu wala hakulazimishi, ni maamuzi. Wale waliosoma elimu ya dunia wanasema mwanadamu anafanya final decision saa 10 na saa 11 alfajiri. Ya nini anakifanya next day? Saa 10 na saa 11 alfajiri. Kwamba ni wahi naliamulia pale, nichelewe naliamulia pale. Ndiko sehemu atakapofanyia maamuzi. Kama nakwenda ibada ya kwanza na nakwendaje kwendaje, anayafanyia pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni maamuzi yako ndiyo yanayoamua aina ya maisha tunayoishi hata siku ya leo. Tulisikia tukaamini, tukaamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale maamuzi ndio yamesababisha leo mimi na wewe tupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo waliosikia lakini wakaamua kutoamini na kutokoka. Wapo nje na wanaendelea kuishi na wana mifumo yao wanayoenda nayo. Na sisi kabla ya kuokoka tulikuwa na mfumo fulani fulani wa maisha, ila tulipoamua kuokoka ndipo na ule mfumo wa maisha ulivyobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ulivyo leo ni matokeo ya maamuzi yako. Binadamu tumetofautiana aina. Wapo binadamu ambao wana control vitu vyao nje na wapo binadamu wana control vitu vyao kutokea ndani. Mathalani, unatembea uko barabarani, alafu mvua ikaanza kunyesha.
Yupo mtu atakayeamua kuendelea kutembea huku mvua inanyeshea, ni maamuzi. Lakini yupo mtu atakayekimbilia chini ya mti kujikinga na nini? Na mvua, ni maamuzi. Na maamuzi yaliyo bora sio maamuzi ya kulaumu mtu, ni maamuzi ya kujilaumu wewe mwenyewe kwa kujifanyia tathmini, niliamuaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Sio swala kwanza kulaumu watu, kama asingekuwa yeye nisingefanya hivi, yeye ndio chanzo, yeye ndio alinifuata, yeye ndio alinifanyia hivi na mimi nikaamua kufanya hivi. Hapana, huo ni udhaifu katika ufanyaji wa maamuzi. Binadamu aliyekamilika, maamuzi ya mwisho anayafanya yeye, na maamuzi yaliyo sahihi lazima ufanyie assessment ya matokeo yake, kama itakuwa ni matokeo chanya ama ni matokeo hasi. Ndio maana nasema maisha tuliyokuwa nayo leo ni matokeo ya maamuzi tuliyoyafanya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mungu alivyowataka wana wa Israeli. Kwa hiyo kama kuishi kwenye laana ni maamuzi yenu, hamtanilaumu mimi tena, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wana mioyo migumu isiyoamini, pamoja na Mungu kuwafanyia mambo mengi toka na watoa Misri, kuwafanyia vitu vingi, lakini bado mioyo yao ilikuwa ni gumegume, walikuwa ni watu wa vuguvugu. Leo wanafurahia, wanashangilia, kesho wananung'unika. Leo wanacheka, kesho wanalia. Azifu kwamba Mungu anabadilika kila itwapo leo. Ndio maana Mungu akaanza kujifunua kwao kwamba mimi ni Alfa na mimi ni Omega, mimi ni Mungu nisiyebadilika, ni Mungu ambaye ninalisimamia agano langu, ni Mungu ambaye ninaliangalia neno langu. Kwa hiyo uamua wewe mwenyewe leo hii, mbele yako kuna uzima na kuna mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa sababu hiyo maamuzi yanaweza kuwa mazuri ama yakawa mabaya. Yanaweza kuwa mazuri ama yakawa mabaya. Tufungue kitabu cha Mithali 14:12. Aliyepata atanisomea. Mithali 14:12. Kipata nisomee tafadhali katika jina la Yesu. Mithali 14:12. Yesu, karibu.
Tasoma kitabu cha Mithali 14:12. Biblia inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Iko njia ionekanayo sawa machoni kwa mtu, yani wewe na mimi, sisi tulio watu, kuna njia ambazo tunaziona ziko sawa, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, nimekuwekea baraka na laana. Chagua uzima ili uishi wewe na kizazi chako. Lakini Mithali inatuambia ipo njia, ipo njia, kwa sababu katika vitu viwili ulivyowekewa mbele yako kuna njia lazima upite ili uweze kufika. Unapoambia iko mbele yako, ahead of you, that means kwamba kuna njia lazima uipitie ili ufike pale ilipowekwa kile kitu, aidha ni baraka ama ni laana, ni uzima ama ni mauti, lakini lazima upite katika njia ili uweze kufika. Sasa ukikosea kupita njia, ndipo unajikuta majuto yanakuwa ni mjukuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukikosea njia ndipo majuto yanapokuja. Lakini Biblia inatufundisha kwamba ipo njia ionekanayo ni nzuri, lakini kumbe mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ipo mbele yangu na Tukachagua njia iliyo sahihi, mwisho wa siku tutakuja kujuta. Haijalishi nipo kanisani kwa muda gani na ninafanya nini, kama nisipotathmini sawasawa njia ninayoichagua, nijue kabisa mbele yangu viko viwili, ni uzima au mauti, hakuna cha tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu yeye aweze kutusaidia, kwa sababu macho yetu hayawezi kutupa ukweli. Mithali inasema zinazoonekana nzuri machoni kwa mtu, macho yanatudanganya vingi. Wapendwa, macho yanatudanganya vingi. Macho yatakuonyesha beautiful, macho yatakuonyesha handsome, lakini mwisho wa siku machozi yatatoka kwenye mashavu. Tumeyaona, tunayajua. Macho nitakwambia umbo namba 8, umbo namba 12, macho. Lakini mwisho wa siku machozi hapa. Ningi huwa inakuja baadaye. Sisi tuliokoka hatutakiwi kuwa na ninge, kwa sababu yupo Roho Mtakatifu, yeye anayetusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu mbele zipo njia, tunatakiwa tuwe na hekima ambayo ni tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima, hekima. Sio mtaalamu sana wa Kiswahili, lakini hekima ni yosema ile hali ya kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi katika mahali sahihi na kwa lengo sahihi. Wataalamu wa Kiswahili, kama nitakuwa nimekosea, mtarekebisha kwenye notisi zenu. Lakini hekima ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi, kwa lengo sahihi. Hekima. Ndio maana ni rahisi sana mtu akafanya tukio ukasikia hana hekima, hana hekima, hana hekima. Na hekima ni combination ama ni muunganiko wa maarifa na ufahamu. Maarifa na ufahamu. Unapokuwa na maarifa na ufahamu wa jambo fulani, litakusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi juu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatuwezi kuchagua uzima kama hatuna maarifa ya kutosha, kama hatuna uweza wa kutosha wa kutambua ipi ni njia iliyo sahihi ambayo itatufikisha katika huo uzima na sio katika mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Ukipata nisomee, mtu wa Mungu. Pata nisomee Yakobo 1:5.
Nitasoma kitabu cha Yakobo 1:5. Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekima ituwezeshayo kufanya maamuzi sahihi ni njia ya uzima ama njia ya mauti tuiendee, inatoka kwa Mungu wa mbinguni aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inatupa ufahamu na maarifa, lakini haitupi hekima, haitupi hekima. Dunia ni rahisi sana kumheshimu mtu kwa sababu ya status aliyokuwa nayo, na sisi ni mashuhuda. Wapo watu wengi wenye status nzuri kibinadamu tunaowatambua, waliosoma wakathibitika na usomi wao, lakini end of the day wanafanya mambo ya ovyo.
Hekima. Hivi mwalimu kumbaka mwanafunzi, hiyo unaiweka wapi? Ni kupungukiwa hekima. Maprofesa kutembea na wanafunzi wazee wa university wakina kambi, ili nikuongezee nini, umeita nini sijui coursework. Hatari ya kupungukiwa hekima. Kweli umesoma na unajulikana kabisa na unasimama, watu wanakutambua, alafu end of the day unafanya kituko. Hekima haikuondolei maarifa yako na usomi wako, lakini huna hekima. Kumbe hekima inapatikana kwa Mungu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaalamu wowote wa kozi yoyote haukupi hekima, unakupa maarifa. Lakini ili ufanye maamuzi sahihi na hayo maarifa uliokuwa nayo, unamhitaji Roho Mtakatifu anayeachilia hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana tunafanya vitu vingi, lakini hekima inatofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaokwenda kwa matokeo ya maamuzi ya mtu. Shetani yupo, Mungu yupo. Vilivyopo mbele yako na mbele yangu ni matokeo ya maamuzi, uende upande gani. Mungu anashauri, shetani anashawishi. Mungu anashauri, basi leo chagua uzima, lakini shetani anakushawishi. Zipo njia zionekanazo njema machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Alikwenda bustanini akamkuta mwanamke, akamshawishi, na kila shawishi yake inavyoongezeka ndivyo picha njema inavyoonekana. Lile tunda lilikuwepo pale kila siku, watu wanalala, watu wanaamka, ule mti uko pale, lakini ushawishi wa shetani ukaanza kubadilisha mentality ya yule mwanamke. Tunda lile lile ambalo lilikuwepo pale, labda tuseme mfano ni pera, lile pera lilikuwa kaliona pale Januari, kaliona Februari, kaliona Machi, kaliona Agasti, kaliona Septemba, lakini ilipofika Disemba, kwa sababu amekuja kushawishiwa na shetani, akaanza kulitazama kwa engo tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo inavyoanzaga kidogo kidogo, lakini kama kweli inawezekana yupo serious, mpaka na jitihada sana, mentality inabadilika. Wazee wa siezi, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natambua uwepo wenu, Mungu awabariki sana. Lakini amejaa roho. Si unaona anapoimba kwa kweli, amejaa roho huyu. Taratibu inaanzaga, lakini yuko smart yule. Taratibu mentality, shetani anashawishi na kushawishi the process. The end of the day unafanya maamuzi. Zipo njia zinazoonekana njema machoni kwa mtu, lakini mwisho ni mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo fanya maamuzi mema ili uwe na mema kwako na kwa kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndio somo ambalo Mungu anataka mimi na wewe asubuhi ya leo tuweze kulikumbuka, kama Musa alivyotumika na Mungu kuwakumbusha kizazi cha Israeli ambacho kinaingia Kanaani, ndivyo Mungu anapotukumbusha leo watu wa MCCI, tukiwa tumeingia katika nusu ya pili ya mwaka 2026 ambao Bwana alisema nasi ya kwamba ni mwaka wa neema na juu ya neema. Chagua sasa, chagua wewe mwenyewe. Ni kweli neema juu ya neema idhihirike maishani mwako, ama uwe shuhuda wa wengine watakaotembea katika neema juu ya neema. Chagua.
Uzima na mauti huko mbele. Na haya yote ni matokeo ya uchaguzi ambao mimi ama wewe utaufanya. Hivi nilivyo ni matokeo ya uchaguzi niliyofanya. Nyinyi wanafunzi mlikuwa mnasoma kwa bidii, napiga sijui mzuri tembo, sijui mzuri sisimizi na majina yote, ili mwisho wa siku nifike chuo kikuu. Hapa kuna vyuo mbalimbali, wewe umepata neema ya kuja Mzumbe, lakini kufika Mzumbe haitoshi. Kuna maamuzi unatakiwa ufanye ukiwa Mzumbe. Usipokuwa makini utaondoka baada ya miaka mitatu ya miaka minne kwa majuto na sio kwa kicheko. Yapo na yanaonekana. Hivi kweli tumesoma kote kuja kupata ukimwi chuo kikuu, wewe una akili? Umepambana maporomokoni huko, eti unakuja university unaondoka na ngoma. Una akili timamu kweli? Maamuzi unayofanya yana matokeo yake, iwe ni kwa siri ama iwe ni public, yana matokeo yake. Msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho avunacho. Full stop. Sio swala la mchungaji kuniona akuone ili iweje, sio wazee wa kanisa wakuone ili iweje. Uamuzi ni wako, kwa sababu sisi sio Mungu, ila Mungu yeye amesema mimi Mungu sizihakiwi. Wewe panda, upandie changalawe it's okay, upandie mafiga it's okay, upandie Chalinze it's okay, upandie Kuungu Dodoma it's okay, lakini matunda lazima yaje. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Mungu atusaidie sana. Ndio maana leo Roho Mtakatifu anatukumbusha kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa faida yako wewe na kwa kizazi chako. Ukiharibu wewe leo, ile laana inatembea, na Mungu ameweka wazi ni kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Hatuwezi yule bado atakuwa na dakika za nyongeza, atapeleka mpaka cha sita. Hebu waonee huruma wanaofuata baada ya wewe. Maana kicha tumekisema sana kwa dakika za nyongeza zile. Naongeza mbili. Naweza kaka extend mpaka cha sita. Hiyo sio Biblia, mawazo yangu. Paulo alikuwa anasema, nasema kama mimi Paulo. Hilo nilisema kama mimi. Sio ukatoka hapa tumeambiwa kanisani. Sasa Mungu anaenda kwa kizazi cha sita, la kwako hilo. Ndio maana imetoka kabisa angalizo. Hilo nimesema mimi. Yumkinika Mungu aka extend. Lakini lililo muhimu ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mungu hadanganyiki. Wapendwa, Mungu hadanganyiki. Tunaingia kanisani kutafuta rehema za Mungu, kuitafuta neema ya Mungu, ila sio kupretend maisha mbele za Mungu. Haiwezekani. Kweli binadamu wanaweza wakashindwa kutambua, lakini Mungu huwezi kumficha kitu. Mashahidi wakubwa watatu ambao kamwe hawadanganyiki, wa kwanza Mungu, wa pili shetani, wa tatu nafsi yako. Hawa wadanganyiki, hawa wadanganyiki kwa sababu wana ushirikiano kadiri tutakavyoamua. Ukiamua kutenda mema, umeachilia ushirikiano baina ya nafsi yako na Mungu wako. Ukiamua kufanya mabaya, umefungua ushirikiano baina ya nafsi yako na shetani. Kwa hiyo huwezi kudanganya hivi vitu. Utakuja tu hapa, mimi nakwambia tena, tuna haki ya Mungu na machozi mpaka hapa, unaongea mpaka offside, lakini ndani yako nafsi nakwambia wewe, acha saundi, umefanya wewe, umefanya.
Mimi nakwambia sijafanya kabisa, mimi unanisingizia, mimi sio yule, mimi sio yule, mimi sio yule. Kwenda kusikiliza, afu utasema sawa. Sawa, hujafanya. Lakini nafsi yako kwambia wewe, oh, umefanya. Chapo unajifanya wewe bandini, wewe umekaza sura. Umekaza sura. Hapo kuna na hekima za mchungaji hapo Gregory, umemkazia tu. Yeye si mchungaji bwana. Unajua wachungaji kazi yao kulea eh? Atawaka tu bwana, mwanangu yupo rehema. Mwanangu yuko rehema. Utaona nimemwini mchungaji. Basi mwanangu yameisha. Lakini umemwini mchungaji, hujamuini Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndio jambo la msingi watu wa Mungu ndani ya kanisa. Yaani pale tunapogundua tumefanya maamuzi yasiyo sahihi, tuwe wepesi kurudi katika toba. Hicho ndio kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu, na wala sio kushindana na watu. Mchungaji leo uko naye, kesho hayupo, atakuja huyu, atakuja yule. Ya nini? Ya nini? Mwisho wa siku dunia na mambo yake yanapita. Yanapita. Yaani kama ni beautiful, wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza kwenye historia ya dunia. Alikuwepo Cleopatra, sasa mifupa. Kama kusifiwa, wewe sio wa kwanza. Kasoma wimbo ulio bora bwana. Kama ni sifa, kama ile sound iliyopigwa pale iko more advanced level. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza kutumiwa message nzito yenye vikopakopa, kuna dunia yote ya kwako. Sio kweli. Fanya maamuzi yaliyo sahihi, binti yangu. Kuna kesho, na kesho yako inategemea maamuzi unayoyafanya leo. Leo utafanya maamuzi ambayo yanaweza kuharibu future yako, ile ndoa yako njema ambayo Mungu amekuwekea mbele, yule mmeo mzuri, yule mkeo mzuri ambaye Mungu amekuwekea mbele, ile karia nzuri ambayo Mungu amekuwekea mbele, unaweza ukaiharibu kwa tukio la siku moja tu, afu ukawa na kiburi, ukawa na kiburi. Unyenyekevu ni jambo moja muhimu sana, ni jambo moja muhimu sana. Bwana Roho Mtakatifu amesema 1, 2, 3. Unafanyaje juu ya hili? Kiri kosa. Usiseme Roho Mtakatifu muongo na kufuru zaidi. Utamuini mwanadamu, ila kwa Mungu unajiongezea kimbembe zaidi. Mungu asemi uongo, asemi uongo. Lakini Mungu ni mwema, ukifanya kilicho sahihi anakusaidia. Kuna kijana mmoja alifanya blanda hapa kanisani, lakini kijana yule neema ya Mungu ilikuwa bado iko juu yake. Alipogundua amefanya blanda, yeye mwenyewe akaingia kwenye maombi ya toba, yeye mwenyewe. Roho wa Bwana alipokuja kufunua, funuo lilitokea Mahenge juu ya madhabahu hii ya MCCI. Mungu hadhihakiwi. Jamani, Mungu hadhihakiwi. Huyu Pastor Ezekiel alikuwa kwenye mkutano kule, lakini Mungu akasema naye juu ya vijana wawili hapa kanisani wameanguka kwenye uzinzi na waimbaji hapa madhabahuni. Yuko Mahenge kwenye mkutano wa wiki nzima. Katika wiki la Pentekoste, mtumishi Munisi alifundisha hapa kazi za Roho Mtakatifu. Kuna watu wamepewa kuona mambo. Kwa hiyo sio mara nyingi ukapenda sana kubishabisha.
Vizuri, ngoma ikionekana kweli imo, vijana wamejiongeza kwa maamuzi yasiyo sahihi. Lakini Mungu alivyokuwa mzuri, wale vijana tuliwaita. Unajua mambo haya hayawezi kuongozwa tu na wenye hekima za kichungaji. Kachumbari hainogi ikiwa na nyanya peke yake, inabidi kuwe na pilipili pia. Sasa wenye busara walikuwepo, hapo na pilipili nyingine ilikuwepo pale. Kwa vichwa position lazima iwepo hiyo. Na cheki mchezo unakwendaje hapa. Kweli misingi inasimamiwa vizuri. Kwa hivyo piga jaramba dogo, uko wapi? Niko darasani. Darasani. Pindi likiisha faster tunakutaka hapa. Kwa hiyo pindi limeisha kule saa 8 8, pikipiki hii hapa. Tunajua tena si makanisa yetu. Hata kama mtu akifanya blanda, salamu yetu Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajua amezingua, utaanza na Bwana Yesu asifiwe. Ndio salamu yetu. Yule mtu kaingia pale, uto wenye busara zimejaa pale, imetulia, lakini na upara ulikuwepo pale katika ubora wake wa zama zile, na miongozo kibao mezani pale, tunafanyaje hivi? Lakini yule kijana akasema, baba, mimi sifichi, ni kweli, ni kweli, ni kweli nimefanya kabisa, sikatai. Yaani nilishalijua hilo, nimekosea. Hapa baba, nipo siku ya 5 katika mfungo wa siku 30 nikitafuta rehema za Bwana. Cheki mwamba huyo, kama alikuwa ametupanga. Wewe nakwambia ndio nimefanya kosa na nimeshaingia kwenye toba. Sasa wewe ni nani ukatae? Akwambia nipo kwenye maombi ya toba ya siku 30. Pastor Gregory alikuwa amewaka. Unajua baba yetu anavyowaka mapema. Ukimesa hapo kidogo tu wewe anaweza kukutolea dirishani. Alafu mwingine ile magari yanawakaga taratibu taratibu, yani mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Tukaambia kama ndivyo hivyo tunafanyaje? Tunachukua nafasi ya Mungu kuhukumu? Hapana. Hapana, amekiri kweli. Na naomba rehema arudi kwenye njia iliyo sahihi. Yakafanyika tu pale maombi ya kumwombea rehema. Utafanyaje sasa? Utafanyaje sasa? Binti naye kaitwa. Kaja zake ti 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 ti, ile kuingia tu Ahmad. Hapa sio sawa hapa. Hapa sio pazuri sana. Kaanza kulia. Ambia pana, usilie. Usilie. Akasema ninajua nilichoitiwa. Kabla hajaambiwa akasema ninajua nilichoitiwa. Umejua ulichoitiwa? Sema. Sema umeitiwa nini? Baba, mimi nimefanya moja hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yaani baba, mimi kwa kweli sijui tu, mimi sijui tu. Kilichoniponza nyimbo tu kwenye laptop. Njoo room nikuingizie nyimbo. Chezea shetani wewe. Pingeni shetani naye atawakimbia. Nyimbo hiyo ya upako hiyo, nibebe, nibebe na kubeba kweli. Hakwenda kuingiza singeli, alikuwa anakwenda kuingiza nyimbo ya Injili. Si mwimbaji. Mwamba akawa anamsubiria pale, njoo tu kuingiza nyimbo kwa mimi siogopi. Kuingiza nyimbo tu siogopi. Kwa hiyo likatokea la kutokea. Lakini ni kwa matokeo ya nini? Maamuzi. Yalikuwa ni nini? Maamuzi. Kwani mtu si kubaka akitumia nguvu mripoti polisi, lakini uliridhia, ulifanya maamuzi yasiyo sahihi, ulipungukiwa na hekima.
Na Biblia inasema mtu akiona apungukiwa hekima na aombe mbele za Bwana ili Mungu amrejeshee ile hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, msomaji wangu 14:6. 14:6. Yohana 14:6. Ziko mbili, njia mbili mbele. Na msomee 14:6. Sasa tusongee mbele hapo tuendelee kumaliza kwa utukufu wa Bwana. Ndiyo, karibu.
Tasoma kitabu cha Yohana 14:16 kwa jina la Yesu. Na
Yohana 14:6.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu afiki kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Biblia inasema kwenye Torati, mbele zipo njia mbili, mbele nimekuwekea njia mbili, ya uzima na ya mauti, ya baraka na ya laana. Sasa ili tuweze kupita katika ile njia ya baraka, tunamtaka huyu Yesu ambaye kitabu cha Yohana amejifunua ya kwamba mimi ndiyo njia ya kweli na ule uzima ambao nimekuwekea uzima mbele yako, huo uzima ndio Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapookoka tunakuwa tumefanya chaguzi lile lililo sahihi kwa utukufu wa Bwana ili kuelekea kwenye ule uzima, lakini tu pale tutaposimama katika taratibu zilizokubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifungulie na Mathayo sasa, tuguse na Agano Jipya. Mathayo 7:13 na 14. Mathayo 7:13 na 14. Yesu anasemaje tena juu ya masuala haya ya njia? Naam, karibu.
Tasoma kitabu cha Mathayo 7:13 na 14. Biblia inasema, ingieni kwa kupita mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Yesu anajifunua kwenye Yohana, mimi ndio njia, kweli na huo uzima. Ufiki kwa Baba, ufiki kwenye ile destiny pasipo kupitia mimi. Lakini anaendelea zaidi kwenye Mathayo, ana shauri. Nilisema Mungu anashauri, ashawishi. Ndio maana kwenye Torati anasema amua vyema kuchagua uzima kwa ajili yako na generation yako. Kwenye Mathayo hii Yesu anawaambia ingieni njia nyembamba inayoonekana imesonga songa, lakini ndio njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii njia pana inayoonekana na inavutia macho kwa sababu unapita huko comfortable, unapita umerelax, ndio hii mwisho wake ndio yale mauti. Kule naposema zipo njia zinazoonekana njema machoni kwa watu, ila mwisho wake ni mauti. Ndio hizi njia pana ambazo zinavutia watu. Dunia ina hizi njia na zipo mpaka leo. Unapoamua maamuzi sahihi ya kuokoka, kuna vitu vya kidunia lazima ukubali kuachana navyo. Lazima ukubali kuachana navyo. Na ndio vipana, na ndio vingi, na ndio vina wafuasi wengi, na ndio vinavyoonekana kupendeza, na ndio vinavyoshawishi watu. Lakini wenye njia nyembamba wanaongea tu kwa hekima, karibu ibadani, karibu kwenye ibada, Mungu akubariki. Unaona kama vile ni wastage of time, lakini ndio njia inayoenda uzimani. Lakini ile pana ambayo inakimbiliwa na wengi, ambayo inafuatwa na wengi, mwisho wake ndiyo mauti. Sasa maamuzi ni yako. Unaweza ukaanza na nyembamba, ukaona inakusonga songa, miba mingi, kama inabanabana, nageuza nyuma. Gari sasa zinageuza nyuma.
Ngoja nipite njia pana, labda nikifika kule mbele nitachipuka kurudi kwenye njia nyembamba. Haiwezekani. Apandacho mtu ndicho avunacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuone faida za maamuzi sahihi. Faida za maamuzi sahihi. Faida za kuchagua kupita katika njia nyembamba inayosongasonga, inayoonekana kama istahili, kama haifai. Weza kukwambia bwana, twende zetu klabu tukaruke madebe. Unawaambia sikiliza, mimi naenda zangu kukesha kanisani. Unaambia umekwisha habari wewe, umezeeka. Waliokoka wazee, wewe unaokokaje bwana? Wewe kijana mzima unaokoka? Kula kwanza maisha, kula maisha, kula maisha. Alafu dakika za jioni zile ndo rudi kwa sagodi. Vijana wanasema maneno, lakini ukijua kweli na kutoifanya kweli ni dhambi. Wapo watu ambao hawajaijua hiyo kweli na bado wakati wa hukumu haujafika. Wewe mwambie tufanye maamuzi yaliyo sahihi, lakini kamwe wewe usitoke kwenye njia inayosonga na ukaingia katika njia pana, ina madhara mbele yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni hii ni hatima ya maisha yako. Biblia inasema kwenye ile Torati 30:19, ni wewe na uzao wako, sio uzao wetu. Yaani wewe si uzao wako, si unao au una? Unao. Nyie mabinti watoto kibao umejaa tumboni humo, kibao yani. Nyie vijana kiunoni humo wa kutosha, lakini una utaratibu wa kuja. Usiende kinyume na utaratibu, sio nzuri sana. Tutaki yale majina majuto, sikujua, cha usiku, sijui cha mchana. Ilikuwaje ikawa cha usiku ikiwa cha mchana? Bahati mbaya si kitu. Hapana. Nataka ukisimama hapo umeweka lile jina, blessing, sijui God blessing, God given, hata jina lina reflect maamuzi haya yalifanyika kwa usahihi. Mimba ni kitu cha kizuri, mimba sio tatizo. Kuna mimba zinashangiliwa. Baba mimi mjamzito, mwanangu, mwanangu, Mungu asante sana, mwanangu mjamzito, baba kupendeza, pige mapacha. Maombi yanafanyika, tunaiomba kwenye madhabahu. Lakini mimba hiyo hiyo ikija kinyume na utaratibu, vita. Vita ya nani? Ya nani? Kuna mimba mwenyewe anahusika, anajulikana, yani kiroho safi. Kiroho safi kabisa. Hata Pastor Gregory akikuona najua kabisa, kijana wangu Mungu ambariki, yuko vizuri. Na sisi kama kanisa tunapenda vijana wawe vizuri. Tunaombea wawe vizuri. Nalifundisha hapa Pastor Eze siku ile, nikamwambia safi, umesema vizuri kijana. Kama kuonekana mchungaji kijana, sio kwamba shoti imekuwa disconnected umeme. Umeme unafanya kazi.
Amen.
Umeme unafanya kazi.
Amen.
Hii yani kuokoka sio kwamba umeme ufanye kazi. Yaani nyinyi hapo umeme unafanya kazi. Na ndio mpango wa Mungu. Lazima umeme ufanye kazi ili tukazaane kuongezeka. Kwa ukiona umeme ufanye kazi, rudi madhabahuni. Baba, ninakuomba wewe Mungu wa mbingu na nchi. Umesema tukazae na kuongezeka. Umeme ile lupu imeisha ama nguzo imedondoka. Baba, mainjinia wa mbingu waingie kazini. Tunataka hayo mambo. Ndio maana tunaenda kwenye ndoa, tunaenda kuwapima. Kwa hiyo tunapimaga ukimwi tu, tunapima mpaka nguvu za kiume. Mpaka nguvu za kiume tunapima. Hatutaki kesi baada ya ndoa. Hatutaki hizo kesi. Baba, uko vizuri? Mzee, niko fresh. Baba, una uhakika? Binti wa watu yule, sio chuma kile, sio dada yule. Akiingia kweli baby na hani. Hapa waka moto, waka moto, ila kuna muda hata sauti yangu yenyewe inabadilika. Ya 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 boshika. Sasa ukaanza tu muda wote hapa. Bwana asifiwe. Tangazo la kwanza, 1 2 3, hapana. Sikupewa muda wote kusimamia kanisa. Kuna muda nasimama kama mume. Sio Katibu wa kwaya mke wangu, sijui mweka hazina WWK. Hapana. Kuna muda namuita baby. Come on baby. Unajua na swaga ya Kiingereza inapohamasisha. Lakini iwe kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe kwa utaratibu, watu wafurahie maisha yenu. Ndio maana pamoja nikamshika mkono hapa hapa kanisani, nikamshika mkono. Lakini yeye shikaneni mikono kizembezembe. Shikaneni mikono kizembezembe. Wewe unamshika mkono kama nani? Wewe ni mwimbaji mwenzangu. We. Hiyo ni wakati wa neema bado. Hicho ndicho tunachotakiwa tufanye maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu yana faida nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utafurahia maamuzi yako kwa sababu umeyafanya kwa usahihi, kwa hekima ya Roho Mtakatifu. Hakuna majuto katika Kristo Yesu. Yeye anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Tukichagua njia hii haina majuto. Akikupa mume nakupa mume mzuri, akikupa mke nakupa mke mzuri, akikupa kazi nakupa kazi nzuri, akikupa biashara nakupa biashara. Kila kitu kwa Yesu ni perfect, perfect, perfect. Ichague hiyo njia katika jina la Yesu ili iweze kukusaidia katika maisha yako. Faida ya kwanza, kusamehewa dhambi na kurejeshewa haki. Kusamehewa dhambi na kurejeshewa haki. Luka 15:7 mpaka 24. Kusamehewa dhambi na kurejeshewa haki. Luka Mtakatifu 15:17 mpaka 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofanya yale maamuzi yaliyo sahihi yana matokeo yake. Tunapofanya maamuzi yaliyo mabaya yana matokeo yake. Jamani, dhambi tunasamehewa, lakini dhambi inalipiwa. Dhambi zetu, ndio maana Kristo alikufa msalabani, yale ni malipo. Yale ni malipo. Kwa kila dhambi ina matokeo yake. Kwani ukizini nje ya ndoa ukapata na mtoto, ukisamehewa dhambi ya kuzini, yule mtoto anakufa. Kwani Ishmaeli wa Ajili alizaliwa kwenye mpango wa Mungu na Ibrahim? Hapana. Lakini Ishmaeli hakufa, aliendelea kuwepo na mpaka leo tunamsoma, lakini mtoto wa nje ya nini? Ya ndoa. Kwa dhambi inasamehewa, ila matokeo ya dhambi tunalipia gharama. Tunalipia gharama. Ukifanya dhambi lazima upate jukumu la kuingia gharama ya kufanya toba. Sasa Yesu achalipia pale msalabani karagabao. Hilo ni jukumu lako wewe mwenyewe, ni amuzi lako wewe mwenyewe. Hiyo Luka 15:17 mpaka 24. Nafikiri mshafika wote na mshapitia haraka haraka. Nyinyi mnafanya maamuzi sahihi kwa jina la Yesu. Ni habari ya kijana mmoja, a prodigal son, mwana mpotevu. Mwana mpotevu. Kwa nini mpotevu? Ni kwa sababu ya maamuzi yasiyo sahihi. Akapewa na jina la mwana mpotevu, aliyeamua kutoka katika miliki ya usimamizi wa baba yake, akijiona mimi sasa nastahili kujisimamia. Yaani mtu uliyeokoka unapoamua kuacha wokovu, unapopata kiburi cha wokovu, eti ya kwamba sasa mimi ninaweza mwenyewe bila Mungu, hatuna tofauti na mwana mpotevu. Tunapokwenda kinyume na agano la Mungu, hatuna tofauti na mwana mpotevu. Biblia imeweka wazi, mwana mpotevu alivyopewa sehemu ya mali na baba yake, alikwenda kufanya nini? Si mnajua alichokwenda kufanya? Alikwenda